Mmoja ndio mchezaji wa ndani kwa maana anazungumzia Mzize. Huyo anitajie striker wa Yanga mwenye goli mbili achukue 20,000.
Yupo, naomba niulize mwisho wa msimu bingwa nani? Mwisho wa msimu niulize bingwa nani?
Tunaenda hoja kwa hoja.
Naomba niulize mwisho wa msimu bingwa nani?
Huyo striker unayo hauna? Mwenye magoli mawili.
Sasa ngoja nimpe huyu ajui. Aziz Ki. Aziz Ki. Jumlisha Pacome.
MVP mpe heshima.
Jumlisha Pacome. Umeona vizuri bwana? Ongeza Chama. Sawa sawa na Jean Jose Ahu. Sasa kusanya assist zao, kusanya magoli yao, Ahu amfikie, akibisha anachukua 10,000 bisha.
Mimi ninachompendea.
Hawa wana kikosi dhaifu. Hawa waandishi wa habari, waambieni ukweli. Hawa wana kikosi dhaifu. Moja ya sababu ya kufungwa katika na mechi ya Tabora, walikuwa na kikosi dhaifu. Moja ya Yanga sifa yao ambao mwaka huu wanayo, wana kikosi tegemezi. Ile mechi kukosekana Baka, kukosekana Job, ndio kweli sio kweli? Yanga kwa mara ya kwanza anaruhusu magoli matatu. Huyu anajua huyu.
Kwa kile kikosi kipana kipo wapi?
Kimepana Yanga kikosi chao kipana wapi? Mbele au nyuma? Kikosi changu ngoja. Kikosi changu kipana, si ndio? Mbele au nyuma?
Tukikutana na Simba. Tukikutana na nyie kwanza.
Moja. Eh bwana, muulize tena.
Kikosi kile kipana ambacho mlikisema kipo wapi?
Tukikutana na Makolo.
Ngoja basi.
Utakiona.
Mlitamba sana, mlitamba sana.
Sawa, yani hivi. Sikia. Sikia nikwambie. Sisi tunaenda kwenye uchaguzi. Umeelewa? Tuna uchaguzi hapa serikali za mitaa, tuna uchaguzi.
Mbona mmehamisha mada?
Nisikilize basi, bila kupokezana. Tuna uchaguzi mkuu. Ilifikia muda hapa Yanga tuna furaha, wenzetu tukikutana nao hata tuliopanga nyumba moja wanatununia. Na sisi kama unavyojua, ndani ya nyumba anaweza kuwa mume Yanga mke Simba. Ilikuwa manuniano yamezidi. Lakini nashukuru Mwenyezi Mungu kupoteza mechi mbili hizi imekuwa furaha saa hizi. Usingeniona mimi nimekaa na mashabiki wa Simba hapa. Amini nakwambia maneno yangu.
Labda mimi nataka nimwambie.
Ananikimbia huyu.
Nataka nimwambie ndugu yangu mzee Maokoto.
Wamewafuata leo.
Nimwambie mzee Maokoto jambo moja tu. Mzee Maokoto ambalo nataka fanyeje? Ajue. Si ndio? Mpira sio maneno. Mpira ni takwimu na namba. Mzee Maokoto lazima ifike mahala akubaliane kwamba mwaka huu Simba wana kikosi ambacho kina uwezo mkubwa, kinaongozwa kwa pointi, kinaongozwa kwa magoli na kimefungwa magoli machache. Je, angalia huko. King Faida anakwenda kusapoti maneno ya msemaji wakati akiwa station kwamba tunaamini uwanja KMC ni getoni. Wameanza dada zao, wameingia getoni, wameona shughuli inayofanyika getoni. Tunawashukuru sana, tunawaombea sana. Mwenyezi Mungu aendelee kuwapa afya njema, tuendelee kukutana katika uwanja wa KMC. Unapozungumza uwanja wa KMC, waandishi wa habari, lazima umalizie AKA Getoni. AKA Getoni.
Hata Yanga kubwa ile wanaume
Kikubwa dua tu.
Kubwa muda, ukubwa wakati, kikubwa siku. Endeleeni kuomba Mwenyezi Mungu, waandishi wa habari, endeleeni kukupa afya njema, mtakuja kushuhudia kitu ambacho kinafanyika ndani ya geto.
Hivi kwako wewe unaona Ally Kamwe alikuja kusafisha uwanja?
Kaka, kwanza mwandishi, jaribuni kuwa na heshima na majina ya watu. Akina Ali yote ni watu ambao tuko makini. Kuna tofauti sana kati ya Ali na Alphonse. Yule anaitwa Alphonse Shaban Kwame. Alphonse Shaban Kamwe. Ali mimi. Alphonse huwa siku ya Ijumaa tajwi. Siku ya Ijumaa anataja kina Ali. Umeingia getoni.
Sasa kwako wewe Ally Kamwe kusafisha uwanja unaichukuliaje hiyo hali?
Umeingia getoni. Tunampongeza. Tunampongeza, amefanya kazi kubwa. Kazi siku zote ya mwanamama kuhakikisha anafagia, baba anakuja kulala pazuri. Wamefagia wao Ijumaa, Jumatano sisi tunakuja kuchukua pointi. Hatuwezi kumchukia katikati, tunampongeza. Na mainfluencer wote wa Yanga. Leo biashara imeisha, wakiweza waje tena wasafishe. Nafikiri nyinyi mmekuwa mashahidi. Leo tumefanya kitu ambacho kikubwa sana katika mpira wa miguu. Tunawapongeza sana dada zetu, wamefanya kazi kubwa. Pia nawapongeza sana wana Simba. Nafikiri mmeona namna ambavyo walivyojaa katika uwanja wa KMC aka Getoni. Lakini yote kwa yote tuwapongeze chama cha mpira wa miguu Tanzania, hususan katibu mkuu mtendaji wa chama cha mpira TFF. Leo soka la wanawake limekuwa na hamasa kubwa. Uwanja wa KMC umefurika, watu hawajui sehemu gani wanaweza kukaa. Yote hii programu nzuri ambazo katibu mkuu Fredrick Kidao anasimamia vizuri. Mimi naamini kila jambo linakwenda vizuri, kila jambo linakwenda sawa sawa.
Young Africans ya kueleza kwenye mchezo wa leo. Lakini maeneo gani umeona Simba tu yaboreshe?
Mimi nafikiri timu iko vizuri. Mwalimu ameona yale ambayo kitaalamu alikuwa na mapungufu kwenye kiwanja cha mazoezi, ataenda kufanya vizuri. Lakini mimi na imani kama shabiki timu inafanya vizuri. Mechi ya nne tumescore mechi zote nne, tuna pointi 12. Mimi niliamini watani tunakuja kuwafunga. Kwenye mechi tatu ambazo tunakutana nao kabla ya mechi ya leo, watani hawajawahi kuonja ushindi. Kwa hiyo mimi naamini timu iko vizuri. Mwalimu ndio anajua kifundi wapi aboreshe. Kikubwa mimi kama shabiki kazi yangu kuisupport timu.
Kwako wewe unavyoona unaongoza katika upande wa wavulana ligi na upande wa wasichana pia unaongoza ligi. Kwako hii furaha unaweza kuielezeaje kwako?
Kabla ya kuelezea furaha, huu ndo maana ubaya ubwela. Watu walijua labda ubaya ubwela ni maneno tu. Ubaya ubwela ni vitendo. Tunaongoza kwa pointi katika timu ya wanaume, tunaongoza kwa magoli na tumefungwa magoli machache. Katika timu ya wanawake kwa maana Simba Queens, tunaongoza kwa pointi, tunaongoza kwa magoli mengi na tumefungwa magoli machache. Hii ndio maana ya ubaya ubwela halisi.
Polisi Yanga shida sio uwanja.
Mimi nafikiri kwamba sio uwanja. Yanga wana udhaifu mkubwa kwenye kikosi chao. Kikosi cha Yanga kimekuwa tegemezi sana. Kuna watu mimi naamini Yanga wanafanyaje? Wanawategemea. Kwa hiyo na ndio maana kwenda kukosekana baadhi ya wachezaji, timu naona fikiri imesheki. Nimeona siku zote Yanga namba 4 anacheza Dickson Job, center half anacheza Ibrahim Bacca. Nafikiri mmeona siku ambayo kosekana Bacca, siku ambayo kosekana Job, Yanga imeyumba. Hii yote maana kwamba wanakuwa na timu tegemezi.